Andrea Sele ni mkuu wa wilaya Ludewa, anasema kuwa ameamua kutumia viongozi wa dini kwa wiki 4 mfululizo akiwa na imani ya kuwafikia wananchi wengi.
Watu wa taasisi za dini kwa KKKT na watu wa RC ni watangaze kwa wiki 4 kwa mwezi mmoja swala la uandikishaji wa wananchi katika zoezi la NIDA ili wapate vitambulisho vya taifa. Wananchi wa Ludewa wanahitaji kusukumwa kwa kweli.
Katika uandikishaji wa vitambulisho vya taifa, kunadaiwa kuwa wilayani Ludewa kuna mwitikio hafifu wa wananchi kujitokeza kujiandikisha katika vitambulisho hivyo vya taifa.
Changamoto ya mwisho, watu kutojitokeza kwenye vituo kwa wilaya ya Ludewa. Tumepata changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu tulipokuwa tumeanza zoezi hili, mkuu wa wilaya pamoja na juhudi zake zote pamoja na waheshimiwa wakurugenzi wamewatangazia.
Katika maeneo mbalimbali ya mji wa Njombe, wakati wa zoezi hilo, wakazi wametaja changamoto huku watendaji nao wakizitaja za wananchi.
Sidhani kama kila mtu atakuwa amesikia kwa wakati. Na sasa waliopo ndani huko, kwa sababu sisi tuliopo mjini hivi tumesikia kwa nadra kivi. Sasa sijui hao waliopo huko pembeni itakuwaje.
Hatujapewa maelekezo rasmi kwamba linakuja ni kama majaribio, kwa sababu hatujapewa utaratibu wote, ila tu kwamba watu waje wajiandikishe vyeti vya uraia kitaifa ili kuweza kutambua kwamba huyu ni Mtanzania au si Mtanzania.
Kwa mfano mtu anaweza kaja kwenye fomu yetu, mtu lazima ataje mwaka na mwezi na tarehe aliyozaliwa mzazi wake, baba na mama. Sasa unaweza kuona mwingine ni mzee, mwingine amezaliwa wazazi wake alishafariki, amekaa kidogo mzazi wake akafariki, kwa hiyo kumbukumbu hizo hawana.
Zoezi hilo linazinduliwa mkoani Njombe wakati wakazi wa mkoa huo wakiwa wamejiandikisha zaidi ya 45,000.
Changamoto hizi mnazozisema mmezisema wakati ambapo viongozi wetu na watendaji wetu katika ngazi za wilaya wote wako hapa, kila mmoja katika eneo lake la utawala kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa.
Fred Abu, Star TV, Njombe.